This. Kilichosababisha Ibrahimu alipoenda Misri, mfalme wa Misri kumpa mali zilizokuwa Misri ni kwa sababu ya baraka iliyokuwa juu ya Ibrahimu. Kilichomfanya mfalme wa Gerari, wakati Ibrahimu alipokwenda na mkewe Sarai kule, akasema huyu ni dada yangu. Kilichosababisha apate utajiri, fedha elfu za kufunika macho na mifugo na kuambiwa atafute mahali pa kukaa, ni baraka iliyokuwa juu ya Ibrahimu. So ile baraka ambayo ni roho inakuwa ni anointing, inakuwa ni upako, na mahali popote unapokwenda inawaka kama taa. Mahali popote unapokwenda ina attract utajiri, inavutia utajiri. Ni kama sumaku ikivuta kile cha kwako, ikivuta ile baraka inayokuhusu, na utavipokea kwa jina la Yesu aliye hai. Haleluya! Mungu akatengeneza mtego. Mungu akatengeneza mtego, maana njaa imetokea huko Kanaani. Ibrahimu akaondoka na Sara akamwambia, nisikilize mama, tunapokwenda mahali popote sasa useme wewe ni dada yangu, maana sasa wewe ni mzuri sana, na wafalme wa hii dunia wana shida, ni wazinzi, hawatakuacha wewe na mimi wataniua ili wakuchukue kirahisi. Akasema wewe fadhili utakayonifanyia ndio hii, sema huyu ni kaka yangu, ili nikae salama. Kumbe asijue maneno hayo pia ni Mungu ameweka kwenye kinywa chake. Haleluya. Lakini Mungu ameshatengeneza mtego kwa mfalme wa Gerari. Kwa hiyo mwanamke wa Ibrahim ambaye ni Sara ndiye anayetumika kama njia au kama mlango wa kuleta mafanikio. Sema amina mtu mmoja. Ndio maana ni muhimu mwanamke ujifunze kukubaliana na mume wako au mwanamume kukubaliana na mke wako, hasa nyakati ngumu, hasa nyakati za matatizo. Usikubali kabisa kuwa sehemu ya lawama. Usikubali kabisa kuleta majuto kwenye familia, kuondoa furaha na kumfanya mwenzako awe na hasira au na huzuni. Hapana, utazuia kilichotakiwa kuja. Yamkini Mungu anakuangalia wewe, alafu uwe mlango wa kuleta kitu. Haleluya. Ibrahim kaenda mpaka kwa mfalme wa Gerari, akarudi akiwa tajiri. Haleluya. Akarudi akiwa tajiri. Huoni mahali Sara anamwambia mimi sitaweza kusema hilo jambo. Ibrahimu anamwambia useme mimi ni kaka yako, naye akasema sawa, sawa husband, sawa mume wangu, nimekubali, sawa. Akaenda huko akaulizwa, nani huyu uliokuja naye? Nafikiri aliangalia angalia akasema, huyu ni kakangu tu amenisindikiza kwa sababu unajua kule kwetu hakuna chakula. Oh, kumbe ni kaka yako. Basi kama ni kaka yako hakuna shida. Lakini angesema ni mume wangu, angeuawa hapo hapo Ibrahimu. Kwa hiyo Mungu akatengeneza mtego wa kumbariki Ibrahimu kupitia mwanamke aliyeitwa Sara. Pamoja na kwamba ni tasa, hana uwezo wa kuzaa, lakini ile nguvu ya utajiri ilikuwa imefuatana nao, ilikuwa pamoja nao. Nchi ya Kanaani haina chakula, lakini kwa upako wa utajiri waliokuwa nao, nchi yoyote wanaokwenda vinawafuata. Haleluya. Haleluya.